Ukiulizwa tofauti kati ya Kristo na Shetani ni nini? Mimi tofauti kubwa kabisa ninayoiona kati ya Kristo na Shetani ni mtizamo ambao Kristo alikuwa nao, mtizamo wa unyenyekevu, mtizamo wa kujishusha, mtizamo wa kushuka, mtizamo wa kujifanya kuwa mtumwa wakati Shetani anajitahidi kupanda na kuinuka na kutawala. Shetani akijaribu kukichukua kiti cha Mungu Baba, anasema nitapanda, nitapanda juu mpaka kwenye nyota za mbinguni na nitaketi anapoketi aliye juu. Yesu anasema mimi ninashuka. Humility is the hallmark of Christianity. Ukristo wa kweli unapimwa kwa unyenyekevu. Ni lazima ufike mahali ambapo moyo wako umepondeka pondeka na uko tayari kushuka. Pamoja na elimu, pamoja na pesa, pamoja na mali na vyote unavyoweza kuwa navyo, ikifika kwenye swala la Ukristo, Ukristo unadhihirishwa kwa unyenyekevu. Wakati shetani anajaribu na anapambana kupanda juu, Kristo anapambana kushuka, kushuka kwenye shimo hili liitwalo dunia. Pata picha, muumbaji anageuka kuwa kiumbe ndani ya kiumbe. Na inapofika muda wake wa kuzaliwa, hazaliwi kwenye hoteli nzuri wala hospitali nzuri, anazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Wanaoshuhudia ujio wa Kristo ni ng'ombe na mbuzi na kondoo. Mwana wa Mungu amezaliwa. Si hata wewe unajua ungekuwa Kristo usingekuja hivyo. Wewe hapa, wewe uliyekaa hapa, ungekuwa kwenye position, nafasi ambayo Kristo alikuwa nayo, wewe mwenyewe unajua ungemake a grand entrance. Ungepanga malaika left, right, center and backwards waimbe na kupiga mawimbi mabawa wakati unashuka. Ungetengeneza kamansion kwenye kilima fulani hivi na ukaweka luxury zote unazozihitaji humo ndani kabla ya kushuka. Lakini Kristo alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu wa kushuka kwenye dimbwi na shimo liitwalo dunia ili akukomboe wewe na anikomboe mimi. Na ndiyo Mtume Paulo anaandika kwenye Wafilipi, anasema iweni na nia hiyo hiyo, iweni na akili hiyo hiyo, iweni na mtizamo huo huo ambao ulikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye ni Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kwamba hana utukufu. Sio kwamba hana utukufu, bali alijifanya kwamba hana utukufu, halafu akatwaa namna ya mtumwa. Historia ya wanadamu siku zote imekuwa wanadamu wanapambana dhidi ya utumwa. Ukisikia majina kama Malcolm X, Martin Luther King Jr., hawa ni watu ambao wametengeneza majina kupambana dhidi ya utumwa. Lakini Yesu, wakati wanadamu tunapambana dhidi ya utumwa, yeye anapambana awe mtumwa ili akutoe wewe, anitoe mimi kwenye utumwa wa dhambi na uishi pamoja naye milele zote. Ambaye alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Neno hilo akatwaa namna ya mtumwa kwenye lugha asilia ya Kiyunani, hawa hapa ndio wanapambana na hayo malugha, inaitwa doulos. Na kama ulikuwa unapenda mahubiri, kichwa cha ubiri pastor kinasemaje? Leo sermon title yetu inasema doulos. Sasa tuongee Kiyunani kidogo. Turn to your neighbor bwana. Shika mkono wa jirani yako. Mpe jirani yako tabasamu, acha kununa, tuko kwenye makambi. Na hata ukinuna sio yeye amekusababishia matatizo ulionayo. Mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani, doulos.
Mmefanya vizuri, lakini mnaweza kufanya vizuri zaidi. Turn to the other neighbor. Huyo ambaye umemuignore ukampatia kisogo, hukutaka kumpa tabasamu, mugeukie sasa ujifanye unampenda sana, weka tabasamu, mwambie jirani, oh jirani, doulos. Sasa maana ya neno doulos ni nini? What is the meaning of the word doulos? It's a slave by choice. Mtumwa wa kuchagua. Yaani yeye akachagua kuwa mtumwa. Ni nini kinaweza kikafanya mtu achague kuwa mtumwa? Nini kinaweza kikafanya mtu auze haki yake ya uhuru na achague, to make a conscious decision choosing to be a slave? Nini kinaweza kikamfanya mtu achague kuwa mtumwa? Fungua Biblia yako Kutoka sura ya 21, kuna jibu hapo. Kutoka sura ya 21, nini kinaweza kikafanya mtu achague kuwa mtumwa? Kutoka sura ya 21, waliofika nisikie wamesema amina.
Amina.
Ambao hawajafika waseme subiri kidogo mchungaji. Hey, jamani, Kutoka, it's the second book of the Bible. Tufike hapo Kutoka sura ya 21, ninasoma kuanzia fungu la kwanza. Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukinunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure, kwamba aliingia kwako peke yake tu atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe atatoka aende pamoja naye. Kwamba fungu la 4, kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume na wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Lakini huyo mtu akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu, nampenda mke wangu, nawapenda watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru. Fungu la 6, ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma. Ndipo atamtumikia bwana wake siku ngapi? Hivi ndivyo mtu alikuwa mtumwa wa kuchagua. Sasa ili tuelewe, mtaniruhusu nitoe mfano, na kwa sababu kuna vijana kwenye kanisa hili, ninaamini hamtakasirika nikiwatumia kwenye mfano. Niombe vijana, kama unajua huna mke, wewe hapo una mke? Wewe umeoa? Hujaoa? Njoo hapa, unakaa, njoo, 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 njoo. Asio wewe, lakini basi kwa kuwa umejitolea njoo. Wewe mwenye miwani kama mimi, njoo, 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 wewe njoo, wewe njoo, njoo hapa. Umejitolea kuja bana. Wewe huna mke pia? Hauna mke? Unakaa kwenye makambi huna mke? Haya, njoo, karibu, karibu, karibu. Sina ubaya, si vita, tuko sawa, si ndio? Sio tumalize ibada, tukutane huko nje, uanze kuniambia pastor, unajifanya unaniita, hasi kwa ubaya. Wewe uliyekaa hapo na miwani, una mke? Huna mke? Na ndevu zote hizo huna mke? Njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Njoo bwana, njoo, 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 njoo. Boss, huna mke? Basi na wewe mwakani muda kama huu. Sogeeni hapa katikati, hata online viewers wawaone vizuri kwamba hawa vijana hawana wake. Njooni hapa, njooni hapa, mkuje tu vizuri, mkuje vizuri. Na wewe bosi uliyekaa hapa una mke ndugu yangu? Wewe huna mke? Huna mke? Kuja sasa, unakaa na unajua huna mke na unakaa, njoo bwana. Njoo, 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 njoo. Njoo, safi kabisa. Wewe uje usimame hapa. Wewe njoo usimame hapo. Sawa. Okay. We will get there. Ngoja niingie hapa katikati. Naona watu wanaanza kuangusha sura. Nasema pastor, sina ubaya na wewe. Si vita. Dada, umeolewa? Huna mume. Na umekaa kwenye kambi, huna mume. Njoo. Njoo. Njoo tu, usiogope. Njoo. Si kwa ubaya. Aha. Njoo. Njoo.
This is your rightful place. Tuko sawa? Ngoja tuangalie tena tujaribu. Ngoja tuangalie tena tujaribu. Ngoja tuangalie. Jamani, hata hamna eye contact. I thought we were friends. What's not happening? Ha? Ngoja tuangalie tena tujaribu. Tujaribu. Sasa nyie chagueni nani aje kati yenu nyie watatu. Discuss haraka haraka mchague nani aje. Haya, 1 2 3 point. Nani aje? Point, point. Ah, umepoint hapo. Njoo, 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 njoo tu, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo. Hii ndio makambi bana. You are helping the preacher. Na tumesema wiki hii ni ya kubarikiwa. Kwa hiyo kama umemsaidia mchungaji lazima ubarikiwe. Mungu akubariki sana. Njoo hapa. Hapa hivi. Hapa. Sogea hapa, nyie sogeni huko. Na nyie sogeni hapa. Sasa kwanza tuwekane sawa. Tuelewane vizuri. Hiki kinachoendelea hapa ni mfano wa hubiri. Sio Roho Mtakatifu ameongoza na nini. Tusimalize hapa waanze kunifuata waambie pastor, was the spirit moving? Ni mfano wa nini jamani? Lakini Roho Mtakatifu akiongoza pia hatuwezi kumzuia Roho. Kwa hiyo mnaweza mkamaliza mambo. Kwa hiyo huu ni mfano wa hubiri. Tuko sawa? Tunaambiwa kuna boss, huyu ndio boss. Boss yuko na mke wake. Wanahitaji kununua mtumwa. Wanaenda sokoni. Wanamkuta kijana hapa anauzwa kama mtumwa. Wanamlipia huyu kijana aje kuwa mtumwa. Lakini wanapomkuta huyu kijana kwamba ni mtumwa, wanakuta huyu kijana tayari amekwisha oa mke. Kwa hiyo wanapomnunua huyu bwana, wanamchukua pamoja na mke wake, wote wanapelekwa utumwani kumtumikia huyu boss. Kama umenielewa mpaka hapo sema amina. Tuko sawa? Hawa wakiwa utumwani wanalemewa na kazi. Bosi ana mambo mengi, ng'ombe zake, kuku zake, mbuzi zake, mashamba yake, mambo ni mengi. Mama hapo naye ana garden, kila siku anataka iwe na katwakatwa majani. Wanasema hawa kazi zimewalemea, twende tukanunue mtumwa mwingine. Wanapokuja sokoni, njooni sokoni sasa. Wanapokuja sokoni wanamkuta mtumwa mwingine anauzwa sokoni, lakini huyu mtumwa ananunuliwa akiwa single, bado hajaoa mke. Wanamchagua, wanasema kijana huyu anajitolea, ni mchapakazi, tuchukue tupeleke nyumbani. Kijana analetwa utumwani hapa, anafanya kazi. Bosi anasema hawa bado kazi zimewalemea, nahitaji mtumwa mwingine. Wanamkuta kijana pia hapa, na yeye wanamnunua, na ananunuliwa kwenda utumwani akiwa kama alivyo. Yaani yeye hivi alivyo ndio familia tosha. Hapa ndani kuna baba, kuna mama, kuna watoto, kila kitu kiko hapa ndani. Ananunuliwa kama alivyo, na yeye anakwenda utumwani. Kama tuko pamoja sema amina. Kuna aina ngapi za watumwa hapo mbele? Hapa ndio sasa Kiswahili tunaanza kufundishana. Sijauliza kuna watumwa wangapi. Kuna aina ngapi za watumwa hapa mbele? Wawili. Wa kwanza amekuja utumwani akiwa na mke wake. Wa pili wamekuja utumwani wakiwa hawana mke. Kama tuko sawa mpaka hapo sema amina. Hawa wakiwa utumwani wanamuona mwenzao ana enjoy, wote wanapiga kazi. Akirudi nyumbani, mwanaume hapa amechemshiwa maji, ugali umeshaandaliwa, sukuma kama yote, omena imewekwa. Huyu anatoka kufanya kazi, inabidi aingie jikoni apike mwenyewe. Huyu naye anatoka kazini, inabidi aingie jikoni apike mwenyewe. Wanasema japo sisi ni watumwa, mbona mtumwa mwenzetu ni kana kwamba ana benefit kwa sababu ana mke. Ndio mwanaume hapa ananyanyuka, anapambana, ni mtumwa lakini anapambana, anapambana, anapambana katika mapito mapito. Dada, umeolewa? Njoo. Njoo bwana. Njoo.
Anapambana, anapambana, anaonana na dada mmoja yuko na natural hair, na natural hair ndio hiyo, akakamatana na huyo dada akamuoa, akawa mke wake. Rudi sasa na mke wako huko, nenda nenda nenda. Usishike mkono bwana we. Akapata mke akiwa utumwani. Huyu naye akasema mimi nitazubaa mpaka lini? How long shall I continue suffering? Mimi natumika tu hapa, wenzangu sawa wanatumika, lakini wakifika nyumbani anaambiwa pole dadi, anapewa kama massage kidogo, anapewa chakula, maziwa imechemshwa, naye akasema sikubali bwana, na mimi lazima nipambane. Mwanaume akatoka akapambana, anapambana, ni mtumwa lakini anapambana, ni mtumwa lakini anapambana, akawa anapambana, ni mtumwa lakini anapambana, yuko utumwani anapambana, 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 ni mtumwa lakini anapambana. Nenda katafute mtu wa kupambana naye. Anapambana, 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 ndiyo anapambana, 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 anapambana. Akasema sitaendelea kupambana mwenyewe, na huyo ndio amekuja na mwanamke. Sasa wamefika utumwani. Jamani, tuko pamoja mpaka hapo? Nataka muelewe hii kitu. Doulos, a slave by choice. What would make someone to choose being a slave? Sasa sheria inasema boss akinunua mtumwa wa Kiebrania, watumwa hao watamtumikia kwa miaka 6. Mwaka wa 7 unaitwa mwaka wa uhuru. Watumwa wote wanaachiliwa warudi nyumbani. Miaka 6 wanaume wamepambana wakiwa utumwani. Miaka 6 wanaume wamemenyana wakiwa utumwani. Unapofika mwaka wa 7, mwaka wa uhuru, boss anatoa tangazo kwamba mumenitumikia kwa miaka 6, sasa huu ni mwaka wa uhuru, mnatakiwa mrudi nyumbani kwenu. But there is a catch. Kama ulikuja utumwani na mke wako, utaondoka na mke wako. Kama ulikuja peke yako na ukiwa hapa ndio ukapata mke, mke utaniachia mimi, watoto unaniachia mimi. Si tumesoma kwenye Biblia? Wewe nenda, lakini mke. Sasa tangazo linapotoka, tangazo ni rahisi sana kwa huyu bwana, kwa sababu kumbukeni kwamba alikuja utumwani akiwa na nani? Na mke wake. Kwa hiyo mwaka wa uhuru unapofika, wanatangaziwa uhuru, anasema mimi nilikuja na mke wangu. Mwanaume anashika mkono wa mke wake, kamata mkono, kokota yeye, mwaka wa uhuru ndio huo. Wanaenda nyumbani, miaka ya uhuru imeisha, wanaenda nyumbani, wamewekwa huru, maana ni mwaka wa 7, ni mwaka wa uhuru, wameenda nyumbani, wako huru. Shida inabaki kwa wanaume wawili hapa. Mwaka wa uhuru, nendeni nyumbani. Subiri, usiwe na haraka boss. Lakini kama munaenda, munaenda kama mlivyokuja. Mke, watoto munaacha kwa bwana mkubwa hapa. Ah, si mmeona hata huyo alikuwa na haraka kidogo. Mwanaume akasema kuna samaki wengi baharini. Hii mambo ya kuwa mtumwa mtumwa hapa milele haiwezekani. I choose my freedom over my family. Kama ni mwanamke wacha akae, hata huko kwetu wapo wengine. Kama ni watoto wacha wakae. Mungu aliyenibariki na hawa atanibariki na wengine. Mwanaume yeye akakabidhi mwanamke hapa, chukua kabidhi mwanamke hapa. Akakabidhi, akapunga na mkono, akakiss, wave goodbye, na ndio huyo mwanaume ameondoka. Amechagua uhuru kuliko familia yake. And by the way, hapa duniani kuna wanaume sampuli hiyo. Hello? Sasa sio utoke hapa uanze kuuliza your husband, had it been you, ungefanya nini? Wewe haya mambo ya kanisani yaachie hapa hapa, nenda nyumbani kwa amani. Usianze kuleta kesi. Lakini kuna wanawake wengine mumeolewa na mko hapa, Waume zenu wangepewa opportunity ya kuwaacha, hata nyie mnajua mngeachwa mchana kweupe. Pastor Mbaga anauliza swali, si Mbaga mnamfahamu? Si ni rafiki yenu? Anauliza swali, anasema hivi, Mungu angetoa tangazo leo kwamba wanaume wote ambao mmechoka wake zenu waacheni mkapate wengine wapya na sitawahesabia dhambi, ni nani angebaki na mke wake? Na we mama jiulize, hivi mume wangu angepewa an opportunity kweli kabisa angekaa na mimi? Hilo swali kaa nalo moyoni, litunze, liombee, Mungu atakubariki sana. Mwanaume ameondoka, ameacha mke, amechagua uhuru kuliko familia. Lakini kuna mwanaume hapa. Hapa kuna mwanaume wa kukata na shoka. Mwanaume anayejua kupenda. Kwanza mseme amina jamani, anajua kupenda. Mwanaume anasema, lakini mimi ninampenda sana mke wangu pamoja na afro yake. Ninapenda sana watoto wangu. Siwezi kuwaacha familia yangu. Ni heri niendelee kuwa mtumwa kuliko kuishi mbali na watu niwapendao. Siko tayari kuondoka. Staki. Siwezi kwenda. How can I choose freedom over the people that I love? Na uhuru una maana gani kama siupati uhuru na yule nimpendaye? Mimi staki. Ndio Biblia inasema atakuja kwa bosi wake hapa. Atamwambia bosi, ni kweli huu ni mwaka wa uhuru. Tazame bosi bwana. Ni kweli huu ni mwaka wa uhuru. Lakini mimi nakupenda wewe bosi wangu. Wewe ni bosi mzuri. Lakini wewe sio yote. Mimi nampenda mke wangu. Njoo hapa mama, usiwe mbali sana. Someone is declaring their love now. Lakini mimi nampenda mke wangu. Mimi ninawapenda watoto wangu. Japo huu ni mwaka wa uhuru, siko tayari kuwa huru nikiwa mbali na wale niwapendao. Mimi leo ninajitoa na ninachagua kuwa mtumwa kwa siku zote za maisha yangu ili nikae karibu na niwapendao. Ndio boss anasema, are you serious? Ndio. You mean it? Ndio. Fanya kiapo mbele ya Mungu. Na mwanaume huyu wataenda kwenye nyumba ya ibada, atafanya kiapo mbele ya Mungu, kiapo ambacho angekifanya wakati wa ndoa, for better or for worse, in sickness and in health, in riches or in poverty. Anafanya kiapo mbele ya Mungu, anasema mimi uhuru si kitu kama niko mbali na yule nimpendaye. Hakuna maana ya uhuru kama naishi mbali na yule nimpendaye. Ni heri niendelee kuwa mtumwa kuliko kuwa huru lakini mbali na mke wangu. Anafanya kiapo mbele ya Mungu, na baada ya kufanya kiapo mbele ya Mungu, ndio Biblia inasema ataenda na kusimamishwa kwenye mwimo wa mlango. Simama hapa, njoo bosi. Wametoka hekaluni, anasimamishwa kwenye mwimo wa mlango. Boss atachukua chuma, chuma chenye ncha kali kama uma, like a fork, halafu atakiweka kwenye moto. Kile chuma kitachemka, kitachemka. Na nyie mnajua chuma kikikaa kwenye moto kinageuka kuwa rangi gani? Red, si ndio? Kitachemka, kitakuwa chekundu. Kile chuma kikichemka kikawa chekundu, boss atachukua chuma hicho cha moto na ataanza kuyeyusha hii sehemu ya chini ya sikio. Yeyusha sasa sikio boss, atayeyusha sikio. Mwanaume analia, anasema mimi usiyeyushe lote bwana, nusu tu boss, pole pole bwana. Anayeyusha sikio, anayeyusha sikio, anayeyusha sikio. Wakimaliza zoezi hilo, huyu bwana Hawezi kuwa huru maisha yake yote, atafia utumwani. Na nyie mnajua hii sehemu ikienda ya sikio imeenda forever. Si mnaona ndugu zetu wa Masai wakitoboa, inabaki hivyo maisha yote, hairudi tena. Na huyu bwana kwa miaka yote ya maisha yake, kuanzia ujana mpaka uzee, atakuwa anafanya kazi, analima, anasafisha nyumba, you name it. Akichoka, akataka kukata tamaa, akigusa sikio anakumbuka, nilichagua kuwa mtumwa kwa maisha yote ili nikae na wale niwapendao. Anaendelea na kazi, anafanya kazi, anaumwa, ni mgonjwa, analazimishwa aende kazini. Akiwa hataki kwenda, bosi wake ananyosha kidole kwa sikio, anamwambia you made a deliberate choice of becoming a slave for the rest of your life, ili ukae na yule nimpendaye. Pamoja na malaria, ataamka, ataenda shambani, atafanya kazi, atarudi nyumbani. Huyu mama kuna siku atamkwaza. Halo, nikisema kukwaza si mnajua eh? Maudhi, kero, au niendelee ndio muelewe? Atamkwaza. Hata hawa wawili wakigombana na huyu mama akaamua kwenda kwao, huyu hana uhuru wa kwenda kwao, hawezi kutoka. Akitaka kuondoka, na hata mke wake akifa, yeye hayuko huru. Sio kifo cha mke wake kitamweka huru. Yeye akitaka kuondoka ataambiwa huwezi kuwa huru. Kama ambavyo sikio lako haliwezi kurudi tena, ndivyo uhuru wako ulivyoondoka milele. Kitakachokutenganisha na utumwa ni kifo peke yake. Na huyu bwana atafanya kazi ya utumwa, atazeeka, atachoka, bado ni mtumwa. Hata boss akifa, ndio umetoka hivyo boss. Hata boss akifa, bado sikio halitarudi, yeye ataendelea kuwa mtumwa chini ya wanawake hawa. Huyu mama naye akikatika akaenda, ataendelea kuwa mtumwa chini ya huyu aliyeachwa na mume wake. Halo, si mnamkumbuka huyu? By the way, it's not a prophecy over your life. Don't worry about that. You will be good. Tena wewe Mungu atakubariki sana. Ataendelea kutumika. Huyu naye akikatika, kama kuna watoto, huyu bado hawezi kuwa huru. Atatumikia vizazi na vizazi na vizazi mpaka siku na yeye atakapokatika. Uhuru wake utakuja kwa kifo peke yake. Kama umenielewa sema amina. Hiki ndicho Paulo anaongelea kwenye Wakorinto, kwenye Wafilipi sura ya 2. Anasema akachagua kuwa mtumwa. Na ukiangalia historia ya huyu Yesu wapendwa, baada ya kuja hapa duniani, ilifika Alhamisi ile akasalitiwa na akapigwa na mijeredi, munajua. Akapigwa na mijeredi, munajua. Na taji ya miba akawekewa juu ya kichwa chake, munajua. Na baada ya hapo akatundikwa msalabani, munajua. Mikono yake ikachomwa misumari, miguu yake ikachomwa misumari, munajua. Na walipoona anachelewa kufa, wakachukua mshale wakaurusha na kuupiga, wakupiga ubavuni, munajua. Damu na maji zikamwagika. Mwana wa Mungu juu ya msalaba akalia, imekwisha. Akazikwa kaburini. Siku ya tatu akafufuka. Haleluya! Anapofufuka anawatokea wanafunzi wake. Tumefika Yohana sura ya 20 na 21. Anawatokea wanafunzi wake wakiwa kwenye chumba wamejawa na hofu, lakini anapowatokea kuna mtu anaitwa Tomaso hayupo. Thomas was missing in action.
Na anapowatokea ndio wanafunzi wanamuona, wanafurahi, wanasherehekea, wanamtukuza Mungu. Anaondoka. Akiondoka, Tomaso anakuja kwenye hicho chumba, wanamwambia you missed out. What happened? Yesu alikuwa hapa. Yesu Tomaso anacheka sana. Yesu anasema nyie ni wajinga sana. Yesu nyie hamkuona amepigwa msalabani pale akawa analialia damu zinatoka na Yesu wanasema alikuwa hapa, anacheka, anasema acheni hayo mambo. Mimi kama sijamuona kwa macho yangu sitaamini kamwe. Tomaso akiwa anasema hivyo, Biblia yangu inasema Yesu akapita ukutani akaingia. Haleluya. Tomaso akiwa kushangaa, Yesu anamwambia Tomaso, wala usishangae tu, njoo, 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 shika makovu yaliyoko mikononi mwangu, shika makovu yaliyoko ubavuni mwangu. Na je, unaamini? Tomaso anasema sasa ninaamini. Ellen White akiandika habari ya yale makovu anasema Yesu Kristo atadumu na makovu yale milele zote, kamwe hayatautoka mwili wake. Let me read it for you. Let me read it for you, alafu nifunge. I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away. The fire that consumes the wicked purifies the earth. Every trace of the curse is swept away. Listen to this. Kitabu ni Our Father Cares, ukurasa wa 377. Our Father Cares, ukurasa wa 377, paragraph 3. One reminder alone remains. Our Redeemer will ever bear the marks of his crucifixion. Upon his wounded head, upon his side, his hands and feet are the only traces of the cruel work that sin has wrought, says the prophet. Beholding Christ in his glory, he had bright beams coming out of his side, and there was the hiding of his power. That pierced side whence flows the crimson stream that reconciled men to God. There is the Savior's glory. There hides the power of his grace. And the tokens of his humiliations are his honors. Through the eternal ages, Ellen White says, listen to this. Through the eternal ages, the wounds of Calvary will show forth his praise and declare his power. Kama mtumwa wa kuchagua wa Kiebrania, ambavyo sikio lake likikatwa haliwezi kurudi tena, Yesu Kristo atabaki na makovu ya msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mikono yake itabeba makovu siku zote. Ubavu wake utabeba makovu siku zote. Kwenye kichwa chake tutaona sehemu ambapo taji ya miba ilipita, na mgongoni mwake tutaona sehemu ambapo mijeredi alichapwa. Makovu ya msalaba atayabeba siku zote, kwa kuwa alichagua kuwa mtumwa. Na siku wewe pamoja nami tutakapoingia mbinguni, tukitembea kwenye barabara za dhahabu, tukiona simba na mwana kondoo wanacheza pamoja, tukianza kula matunda ya mti, tukiogelea kwenye bahari ya kioo, Yesu akipita, tutatoa crown zetu, tutaziweka kwenye miguu yake, tutasema tumefika hapa kwa kuwa ulichagua kuwa mtumwa ili uishi na mimi milele zote. I am here because you chose to become a slave. Hatutafika mbinguni wapendwa kwa nguvu zetu wala uweza wetu. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ya mambo tunayoyafanya au tusiyoyafanya. Kitakachotuingiza mbinguni ni kwa sababu kuna mwanaume mmoja aitwaye Yesu Kristo aliyefanya uamuzi wa kuwa mtumwa milele zote na kubeba makovu milele zote Ili aishi pamoja na wewe na aishi pamoja na mimi. Na ukiongelea habari ya upendo wa Yesu, hapo ndipo upendo wa Yesu unapoanzia. Na katika juma hili tutaendelea kutazama habari za upendo wa Yesu. A slave by choice.